Na mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Machi 31 mwaka 2023. Somo la leo linasema Mwokozi wa Ulimwengu. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 na ile aya ya pili. Neno la Mungu linasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Yesu alibaki na wanafunzi wake siku 40, akiwapatia shangwe na furaha ya moyo alipowafungulia kwa ukamilifu zaidi uhalisi wa ufalme wa Mungu. Aliwaagiza watoe ushuhuda wa mambo walioyaona na kuyasikia kuhusu mateso yake, kifo chake na ufufuo wake, kwamba alikuwa amefanya dhabihu kwa ajili ya dhambi na kwamba wote ambao wangekuja kwake na kupata uzima. Kwa upole na uaminifu aliwaambia kwamba watateswa na kufadhaishwa, lakini wangepata tulizo kwa kuangalia uzoefu wao na kukumbuka maneno ambayo alikuwa amewaambia. Aliwaambia kuwa alikuwa ameyashinda majaribu ya shetani na kupata ushindi kupitia majaribu na mateso. Shetani asingeweza kuwa na nguvu tena juu yake, bali angeleta majaribu yake moja kwa moja kwao kukabiliana nayo na kwa wote wanaopaswa kuliamini jina lake. Lakini wangeweza kushinda kama yeye alivyoshinda. Yesu aliwapa wanafunzi wake uwezo wa kufanya miujiza na akawaambia kwamba ingawa walipaswa kuteswa na watu waovu, mara kwa mara angetuma malaika zake kuwakomboa. Maisha yao hayangeweza kuondolewa hadi utume wao ukamilike. Ndipo wangetakiwa kutia muhuri kwa damu yao ushuhuda ambao walikuwa wameutoa. Wafuasi wake wenye shauku walisikiliza mafundisho yake kwa furaha, kwa shauku wakifurahia kila neno lililotoka katika midomo yake mitakatifu. Sasa walijua kwa uhakika kwamba alikuwa Mwokozi wa ulimwengu. Maneno yake yalizama sana ndani ya mioyo yao, na walihuzunika kwamba punde walilazimika kutengana na mwalimu wao mbinguni, na wasingeendelea kusikia maneno ya faraja na ya thamani kutoka midomoni mwake. Lakini kwa mara nyingine tena mioyo yao ilichangamshwa kwa upendo na furaha kuu Yesu alipowaambia kuwa angeenda na kuwaandalia mahali na kuja tena na kuwakaribisha kwake ili waweze kukaa naye daima. Aliahidi pia kutuma mfariji, Roho Mtakatifu, ili kuwaongoza katika kweli yote. Akainua mikono yake na akawabariki. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ninawezaje kuendeleza moyo wa Yesu wa kufariji kwa wale ninaokutana nao leo? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, kwa nukta hiyo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.